Ni wazo kama hili ambalo huenda likawanusuru wakulima wa maziwa nchini kutoka tatizo linalowakodolea macho. Duka hili la Tuskys linanunua maziwa maenge kutoka kwa wakulima, kuyachemsha na hatimaye kuuzia umma. Hata kwa shilingi 10 pekee unaweza kupata maziwa ya kunywa papo hapo au kubeba kwa chupa yako uliyotoa nyumbani. Ni miradi ya aina hii itakayowasaidia wakulima baada ya kampuni za maziwa kutangaza kushindwa kumudu kiwango cha maziwa kinachozalishwa nchini, hali inayozidi kuwatatiza wakulima ambao wanasema wanalazimika kuyamwaga maziwa.
Sasa kama mimi niko na ng'ombe wanne, nilikuwa nafikiria tena kuongeza, maana hata shedi zangu inatoshea ng'ombe 6. Sasa hata matumaini kuwa naweza kuongeza ng'ombe nyingine mbili, sasa ni kupungua, nitapungua, sio kuongeza.
We are going back to the Kinangop time of dogs drinking milk day in, day out.
Lakini kweli tatizo liko wapi? Kwani serikali haikutarajia kungekuwa na mvua nyingi ambayo bila shaka ingekuza mavuno ya aina yote? Huenda ni uundaji duni wa sera za ukulima kwa upande wa serikali na kukosa namna ya kujiandaa mapema. Itakuwa jambo la busara iwapo serikali itazingatia mbinu za kuhifadhi maziwa badala ya kuyaacha yapotee bure.
Maziwa ikiwa mingi, serikali isaidie, cooperative society isaidie wale wote ambao wanahusikana katika maziwa ili kujaribu kutengeneza hiyo maziwa hiyo kwa kama unga, ihifadhiwe.
Wakulima kwa siku ya leo wameweza kurejeshwa, kurudishwa nyumbani na maziwa, kuelezwa kwamba maziwa yenu hatutayachukua leo.
Kando na kutobuni sera zinazofaa sekta ya ukulima, serikali pia imelaumiwa kwa kuagiza maziwa ya unga kutoka nchi za kigeni na hivyo kufanya maziwa yanayozalishwa humu nchini kukosa nafasi ya mauzo.
We have milk from Netherlands, we have milk from Saudi Arabia, Jeddah, United Arab Emirates. We have that milk in our market. And of course, this is contributing to reducing where we can sell our market, even those farmers who are selling it locally.
Ni wazi kuwa serikali lazima ijiandae kwa wakati wote. Ni kinaya kuwa sisi huwa na matatizo wakati wa kiangazi na vile vile wakati ambapo kuna wingi wa mavuno. Carol Nderi, KTN Leo.